Akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, unaona, ukiweka akiba kuna watu watakao kusemea. Huyu Gehazi alisema kwa ajili ya yule mama, anasema kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu. Maana anasema atendewe nini? Gehazi anasema hana mwana, mume wake ni kwa nini anaenda kutibiwa hitaji lake? Kwa sababu aliweka. Wangapi wako tayari kuweka akiba kabla ya mahitaji? Tatizo hatuweke akiba alafu tunaenda kuombaomba, kuwaomba, tunaomba hatupate. Weka akiba kwanza. Anasema mwite, mwite, hebu sema kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Unajua alisimama mbele ya nani? Mbele ya semeni Elisha. Akasimama mbele ya Elisha. Huyo mama sasa amesimama, sema, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Ameombewa na nani? Na Gehazi.